Vipi Yasinta, unaendeleaje? Vipi maendeleo? Je, ulifanikiwa? Kwa sababu tokea siku zile umeondoka haukuwahi kurudi tena na kuniambia ni nini ambacho kimeendelea. Nilidhani umesharudi kijijini, lakini kumbe bado uko mjini. Vipi hali yako? Unaendeleaje? Mama yako hajambo? Watoto wangu wamefunga shule, wamekuja nyumbani. Vipi maisha ya nyumbani? Unayaonaje? Amepunguza ukali? Amekulipa pesa zako? Hayo ni maswali ambayo unajiuliza kila wakati. Hebu niambie, unitoe wasiwasi, kwa sababu Maua ninavyomjua ni mwanamke ambaye ana roho mbaya sana. Natamani hata siku moja angebadilika na kuwa mwanamke ambaye ana akili timamu, anampenda mtu kitu tu basi. Ukiwa hauna kitu, hauna thamani na yeye. Vipi lakini hali yako?
Baba, mimi naendelea vizuri, na wacha nikwambie, yule mdada Sara alinipeleka shule, sasa hivi nasoma. Asoma baba, huwezi amini, nimefurahi, nasoma huko kwa Maua. Nimeshatoka kitambo, nilimwacha yuko na ule mzee wake mwizi mwizi, nikawacha kule nyumbani, lakini mimi nikaamua kujiondokea, na sasa hivi niko shule nasoma, nimepelekwa shule. Kuna sehemu ambapo ameniombea nakaa hapo hapo karibu na shule ili niweze kusoma vizuri na nisiwe na kimbia kimbia. Nimeona nikuletee baba habari hizi nzuri. Na baba, sikiliza nikwambie, mimi nataka nisomee wanasheria, nije nikutoe hapa, kwa sababu wewe ni baba mzuri, japo kila mtu ana matatizo yake. Kwangu wewe ni baba mzuri, unapenda watu. Nitajaribu kuongea ongea hata na Madam Sara, halafu nimsi.
Hapana, usizungumze naye. We acha mambo yaende kama yalivyo, kwa sababu ukizungumza naye yawezekana hata akapata na hasira akaacha kukulipia ada. Nimefurahi kama unasoma, nimefurahi sana, na naamini hiyo ilikuwa ni ndoto yako. Ujitahidi basi usome. Yasinta, wanangu, ni nani ambaye anawalipia ada? Ulipata kugundua? Manake ninavyomjua Maua hana uwezo wa kuwalipia wale watoto ada, na ama ni huyo mume wake ambaye yuko naye amewalipia ada, kwa sababu kama hawajalipiwa ada, ina maana Maua hata mtoto kukaa naye hawezi, atawapeleka kwa mama yake, na mimi sitaki watoto wangu waende kwa mama yake, kwa sababu mama yake hataweza kuwafunza watoto wangu tabia njema. Ni mama ambaye sitaki kumwongelea sana, kwa sababu ni mama mkwe wangu, alishakuwa, lakini Maua najua hawezi kuwatunza.
Baba nawe, baba nawe. Sasa nani ataniambia kwamba mimi wanasoma na kina nini? Nani anawasomesha? Lakini yule baba ukisema kwamba ndio yeye anawalipia ada, hapana baba, yule baba ni mwizi. Yaani wewe ukimuona tu hivi utajua hana pesa. Kwanza wewe weusi ambao yuko nao ni weusi wa shida. Baba, unajua mtu ambaye ana pesa ana ngozi fulani hivi inang'aa, lakini yeye ana ngozi ya kupauka, ni weusi wa shida. Kwa hiyo baba, mimi sijui, lakini wanasoma shule ile ile na waliwahi kuja likizo, tukakaa pale tukaongea, ndo akanigaia na vinguo, mama akavichukua. Nilivyokuwa nataka kwenda shule, hadi nguo nilikuwa sina, si Madam Sara akanisaidia nikapata nguo, ndo nikawa navaa sasa hizi ambazo navaa. Naenda shule, kanunulia nguo mingi, yaani libegi likubwa. Hii dili kwa nini imepita katika mikono yangu? Yani hivyo tu. Ni nani ambaye ameipitisha? Lazima kuna mkono wa mtu. Haiwezekani watu wameshaanza kunitengenezea majungu, kwa sababu nilikuwa naisubiria kwa muda mrefu sana na niliitegesha muda sahihi kabisa, lakini leo wameninyang'anya tonge mdomoni. Nimeifanyia kazi kwa muda mrefu sana. Chantel, nakosea wapi? Nimekosea wapi kuweza kupata hii dili? Hii dili tungeipata ya kuweza kuhamisha hivi vifaa vya shule, ningepiga pesa nyingi sana. Inabidi niangalie ni nini kimetokea na nani ambaye ameingilia katikati na kufanya ya kwake, kwa sababu Chantel, nikikaa tu hapa naweza nikapoteza kila kitu. I have to think.
Fatuma Kibandule, unakwenda wapi? Yaani wewe ni chwara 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 kama swala, unakwenda wapi hivi? Fatuma Kibandule, Nimekuambia ukae hapa nyumbani ufanye majukumu ya kama mtoto wa kike. Una kazi ya kutembea tu, na hivi umepata hiyo miwani ya pangalala pangalala, unajiona kama wewe umeimaliza dunia yote. Fatuma Kibadule, inabidi unisikilize mimi kama mume wako, na kama unataka kuendelea kukaa na Otto, waacha kuzurura, kwa sababu nakujua wewe ukizurura ni unadanga tu, unadanga tu kama ambavyo ulinidangia mimi. Fatuma Kibadule, sikiliza nikwambie, waacha kujitia moyo, kwa sababu sinyanyui mkono wangu nikakupiga. Fatuma Kibadule, umekaa hapa unanichezea. Nikiamka asubuhi ni pangu pakavu, hakuna kitu chochote. Yaani tokea asubuhi sijaweka kitu chochote mdomoni. Fatuma Kibadule, Kibadule, sikiliza nikwambie, usifanye mchezo na mimi, mimi ni mwanaume.
Hivi we bwana, kwani maisha yangu mimi yanakuhusu nini? Unajua nakushangaa we bwana, jamani, unavyonifuatilia fuatilia, unanifuatilia nini? Si nishakwambia mie dadako, unaniuliza na kwenda wapi? Nidange, nipandishe, nishushe, we inakuhusu nini ndugu yangu? Nenda kakae ndani ufanye hizo kazi mwenyewe, kwa sababu ndugu yangu, kama unategemea mimi nikufanyie kazi sasa hivi, sina huo muda. Eh? Mimi nami ni mtoto wa baba yako kama ulivyo wewe, na huo upara wako utaingia nao jikoni ukapike babu. Hivi unaniuliza maswali wewe baba, kama vile kama unanijua sana. Unanijulia wapi? Unataka nikae huku ndani niolewe na sufuria ama niolewe na shuka ama niolewe na mtandio? Lazima mtoto wa kike nitoke huko nje dunia inione na wanaume wenyewe wanione. Ndugu yangu, hiyo ni sawa sana kukaa kanisani unaomba mchumba, unaomba mchumba, mwisho unajifungia ndani. Huyo mchumba atatoka wapi katikati ya ukuta? Eh? Nikuulize tu. Unajua wewe wote usinichanganye, unajua? Eh? Hebu niache bwana we, nikatembee huko wamwone mtoto mzuri Kibadule.
Hivi Fatuma Kibadule, unafikiri kwamba kuna mtu atakuoa? Nani anaoa takataka? Yaani Fatuma Kibadule, namna ambavyo umechoka, yaani umechoka Fatuma Kibadule, unaelekea kwanza haya mambo ulianza ukiwa hata mdogo mdogo sana. Sikiliza nikwambie Fatuma Kibadule, eh? Jeuri yako ni kwa sababu sasa hivi huyo mzee anakukatia vichenji vichenji, hivyo vichenji vikikata utakutana na Otto. Nimewaka kama moto tena, huu moto utakuwa ni moto wa petroli, umwagie huko na maji na mafuta taa, uone namna ambavyo utakavyowaka. Fatuma Kibadule, niangalie vizuri, naitwa Otto Grayson, ni mtoto halali wa mzee Grayson, sio wewe wa kuchovya chovya mpaka utupwe na mandazi na manini na mabuyu. Yaani unatafutwa unatafutwa umetafutwa, sasa umekuwa nini? Umekuwa ni pesa wewe, Fatuma Kibadule. Na ukienda huko unakwenda utalala nje, na sikufichi, utalala nje, usije ukanipigia mwanaume mzima nimevimba eti nije nikufungulie mlango.
Nilisikiaga wanaume wenyewe ambao hawana pesa wana makasiriko. Jamani, mimi leo nimekutana na moja na moja, yani hivi Otto, nikuulize, badala muda ukae utafute pesa, uache kutafutana na watu na uache kupigizana na watu kelele. Umekaa hapo Fatuma Kibadule, Fatuma Kibadule, Fatuma ndio jina langu mie. Mie mtoto wa kike ndugu yangu, naweza nikapata mpendejeo huko akanigaia mapesa na nikaolewa nikaendelea na shughuli zangu. Ndugu yangu, we utaolewa na nani? Ndugu, tafuta pesa wewe, wacha kunitafuta Fatuma Kibadule na kukaa na makasiriko mengi. Ukiwa na pesa tabasamu wakati wote linakuja, kwa sababu muda wa kupata chochote kile unakipata. Otto unakaa ndani kama utumbo, eh? Otto hata kutoka hapo nje, yani ukitoka kazini wewe na ndani, ndani na wewe, eh? Otto, toka huko nje, wanaume wenzako uchanganyike nao, akili hata ikukae sawa. Mwanaume una maneno kama kitu gani yani? Kazi kufatana na mimi makalioni. Sasa sikiliza nikwambie, dadako ndo naenda kudanga hivyo. Ukitaka na wewe nifate na uniambie kitu chochote wewe, tena ukome. Mama mkubwa, shikamoo. Nimefurahi nimekuona leo. Japo mama mkubwa tunaweza tukakaa tukazungumza mawili matatu. Mama mkubwa, mbona tu mara baada ya mama kufariki ukasema nikurudishie nyumba, unataka sijui ipangishie, sijui unataka uiuze. Mama mkubwa, kwani ungesubiria mpaka mama akamaliza hizo siku 40 ukachukua nyumba yako? Kwani mimi nilikuwa nakataza? Mimi nisingeweza kukataza mama mkubwa, lakini sasa unanifukuzaje? Hata siku 40 hazijaisha. Mama mkubwa, unaona ni sawa? Mimi ni kama binti yako. Kama ulikuwa unampenda mamangu kweli, mbona baada ya yeye tu kuondoka na ukaamua kunifukuza? Ina maana ningekuwa ni binti mdogo, msingenisaidia, mngenitupa tu hivyo na mngeachana na mimi ili niharibikiwe, maisha yangu yawe ya kutangatanga. Maanake mama mkubwa, sielewi, mbona ulikuwa mwema sana kwa mama. Aliyekupa nafasi ya kuniuliza swali kama hilo ni nani? Wakati naweka tofali ulichangia eh?
Mama yako nilimwonea huruma tu kwa sababu alikuwa hana mahali pa kwenda na sisi ndo ndugu zake. Unataka nikuonee huruma mtu mzima, una miaka 32, unataka nikuonee huruma? Sasa hivi ungetakiwa wewe umekaa nyumbani kwako na mume wako, eh? Mnapanga namna gani ya kuweza kufanya maendeleo ya nyumbani kwenu. Sasa hivi unataka nikupatie eti nyumba ambayo nimeijenga kwa jasho langu. Come on. Hivi wewe huko kwenye kichwa yako kuna akili nzuri? Nadhani mama yako alikuwa anakulea tu na alikuwa anakubeba kama mtoto angali wewe ni msichana mkubwa. Siwezi kukuachia nyumba yangu hata mara moja. Hii nyumba ni ya kwangu na ni ya kwangu peke yangu, na hakuna mtu mwingine yoyote atanipangia mawazo.
Samani mamkubwa, nalitambua hilo mamkubwa. Mimi niliuliza tu kwa sababu niliona kwako ndo naweza hata nikakimbilia nikiwa na shida. Sikujua ungeweza kunitenga kiasi hiki. Haya mamkubwa, mimi sina shida. Ulinipatia siku kadhaa, wacha nimalizie msiba wa mama yangu na niondoke, nitaangalia mahali pa kukaa. Lakini mamkubwa, ipo siku na mtoto wako atafanyiwa hiki ambacho unanifanyia mimi. Najua Zamira wakati mwingine sipendezagi, waga na mambo ya ujinga, lakini mamkubwa, hata kama ni mtoto wako, kweli ungefanya haya ambayo unayafanya? Ama kwa sababu mimi sio mtoto wako? Mamkubwa, mi nakuelewa sana, tena zaidi ya sana. Lakini mamkubwa, mimi ninachoshangaa ni kwa nini tu mara baada ya mama kufa, kwani nini kimebadilika? Mimi nilifanya nini? Ama mlikasirika watu wa kazini walivyoendesha ule msiba?
Hivi unajua unaniuliza maswali ambayo sina majibu yake. Mimi ninachotaka ni nyumba yangu. Things about your work hizo hazinihusu. Unaniona mimi kama Rafaela? Do I care kwamba unafanya kazi wapi? Eh? Wewe si uliamua kutudharau. Tulipanga siku ya mazishi nyingine, wewe ukaamua kupeleka mazishi jinsi ambavyo unaamua wewe, na kwa sababu kazini kwako walikuwa wanakusaidia, ukaona kama sisi ni wapumbavu, wapuuzi, wakati mimi ndo nilitakiwa niseme dada yangu anazikwa lini na wapi. Ukajiamulia, ina maana unajiweza. Sasa nyumba yangu unang'ang'ania ni? Unang'ang'ania ni? Wewe si ndo mfiwa sana? Maliza msiba wa mamako, natoka katika nyumba yangu haraka. Nataka nizalishie pesa. Kama una uwezo wa kufanya mambo yote hayo mwenyewe, utakuwa na uwezo wa kukaa na kupanga. Mama, mbona leo sio mchangamfu mamangu? Nimekuja kukuona mara moja nikusalimie, manake sijakusalimia siku mbili tatu hizi. Nimeona nije nikusalimie. Unaendeleaje mama? Vipi za hapa eh? Mama, mimi naona swala la wewe kukaa mwenyewe. Kikendi si ameshaondoka ama bado yuko hapa nyumbani? Kwa sababu sitaki kumwona kabisa hapa nyumbani. Yeye ndo ambaye anafanya mambo maisha yetu yawe magumu, kwa sababu anaweka maneno katika kichwa chako, maneno ambayo hayapo hivyo. Anafanya unamchukia mke wangu mama. Ila leo sijajia hilo, nataka nikutafutie mfanyakazi uweze kukaa naye, huyo atakuwa anakusaidia kwa kipindi hichi ambacho mimi sipo hapa nyumbani. Najua nilikuwa nakusaidia, lakini sasa hivi nina mke, siwezi kufanya yale ambayo nilikuwa nayafanya zamani, kwa sababu inabidi nijenge familia yangu.
Yaani usifungue mdomo wako tena. Larry, uliamua kwenda na safari zako, naenda baba. Sikuhitaji hata kukuona hapa nyumbani. Niache na maisha yangu, niache nitapambana. Sijasema nashindwa kufanya kazi mpaka uniletee mfanyakazi. Larry, mke wako si ndio umemwona wa maana? Mpelekee hao wafanyakazi wakamfanyie kazi. Malaika, mtukufu, sijui malkia, ni vile unavyomuita wewe. Larry, mimi kwako sina thamani, niache niendelee kukosa thamani, lakini ipo siku tanikumbuka mimi kama mama yako. Na wakati unalia na kusaga meno, yawezekana hata nsiwepo katika hii dunia. Larry, umeamua kuongozana na mwanamke ambaye umekutana naye kwenye utu uzima, ukaniacha mimi mama yako nateseka, nahangaika na magonjwa yangu nayajua. Nikifa Larry, kwenye kaburi langu msifike, Hata mara moja. Muishie huko huko, muishie huko huko, na mkifika nitawatesa maisha yenu yote. Haya baba, unaweza ukaenda kwa huyo mke wako kipenzi. Najua atakuwa anakusubiri. Kwani anataka hata unione? Unione mimi ni kama nani? Mimi ni nani? Nilizaa tu nikawakabidhi wengine. Haya baba, unaweza ukaenda. Sina maneno mengi, sina maneno mengi, ila namshukuru tu Mungu. Namshukuru Mungu, huyu muumba mbingu, namshukuru. Kama ni kweli unataka mama yako niendelee kuteseka namna hii, namshukuru Mungu. Kama ndo yeye amenipangia, yawezekana ndo nimepangiwa, ni fungu langu. Haya baba.
Mama, mbona unaniweka katika wakati mgumu? Unajua namna gani ambavyo kijana wako ninakupenda. Unajua namna gani mama yangu ninavyopata shida na sitaki kuchagua kati ya wewe na mke wangu. Mama, nimefanya makosa kuoa. Ina maana mama, ulikuwa unataka nisiwe na mke? Mama yangu, ni kipi kikubwa ambacho nimekukosea mpaka unadiriki kuyasema hayo yote? Mama, uko tayari kuniona nimekufa? Uko tayari kuniona nikiwa sina amani? Uko tayari kuniua kiakili? Mama, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo. Unajua namna gani ambavyo nakupenda mama. Upendo wangu ni mkubwa sana kwako, na maneno yako wakati mwingine anaweza akawa ni mwiba na kuniharibia maisha. Mama, nakuomba, niko chini ya miguu yako, nisamehe kama